Hali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi, na karibu tena katika uwanja huu wa simulizi za Sultani Uwezo. Na leo ninakuletea kitu kipya kinachoitwa NILIYOYAFANYA MOCHWARI YAMENIFIKISHA HAPA. Mtunzi wa simulizi hiyo ni Sultani Uwezo anayepatikana kwa namba za simu 0764857776. Ndani ya hii dunia kila mmoja akisema afunguke juu ya mapito yake, na kwambia tunaweza kuanza kukimbizana kama wanyama vile kule porini. Unajua ni kwa nini? Kuna wengine kwenye mapito yao wamefanya mambo ya ajabu ambayo hata huyo shetani tunayemsingiziaga kuwa alitupitia anayashangaa. Yalikuwa ni maneno ya mzee wangu Kadomo ambaye alionekana kukosa usingizi kabisa usiku wa leo, na pia alionekana ni mtu mwenye mawazo kupita siku zote tangia nimjue huyu mzee hapa jela. Niligeuza kichwa na kumtazama kabla ya kuongea chochote. Kwanza, matatizo na wewe haujalala? Aliniuliza. Nimelala sana tu, sema leo usingizi umekata mapema tofauti na siku zote, nilimjibu nikijiinua pale nilipokuwa nimelala. Pole sana kijana wangu. Alinipa pole kisha aliivuta shuka na kujifunika mpaka usoni japo kulikuwa na joto sana. Nilimtazama kwa muda kisha nilishusha pumzi ndefu kama vile nimetoka kutoa zigo zito kutoka kichwani. Niliyatafakari maneno ya mzee Kadomo, sikupata jibu. Alimaanisha nini? Nilijiweka sawa na mimi nikalala kwa kujilazimisha hivyo hivyo. Usiku ulipita, muda, giza na kila kitu, kisha kulipambazuka, na kama kawaida ya jela, chuma kikilia, kila mmoja anaelekea kwenye majukumu yake. Na sisi ambao tulikuwa wagonjwa siku hiyo tuliambiwa tuelekee kwa Afande Mulele, atatupangia kazi ya kufanya kulingana na afya zetu. Sura za huruma wakati mwingine zinasaidia, eh? Mzee Kadomo alitania. Kwa nini mzee? Kama ilivyo kwetu wa Tanzania, ukiulizwa swali badala ya kujibu na wewe unauliza swali. Si unaona kama hivi mdogo mdogo kwa rafiki yangu mzee Afande Mulele. Unajiona mjanja sio? Subiri tukakutane na suluba la maana huko kwanza, nilimwambia. Afande Mulele sio design hiyo mdogo wangu. Yeye siku zote amekuwa rafiki wa kila mfungwa hapa ndani, si mgeni wala si mwenyeji, wote wanamnenea mazuri tu. Mzee Kadomo alimsifia Afande Mulele. Tumefika mzee, funga breki ya mdomo, nilimshtua maana alikuwa kajiachia kama vile ipo kwake vile. Tuligonga na kuingia nyumbani kwa Afande Mulele ambapo tulipokelewa na mke wake Mama Vitenge. Huyu mama toka nimemjua sijawahi kuona akiwa kavaa vazi jingine lisilo kitenge, hata kama ni tisheti lazima iwe ina ukitenge ndani yake. Huku kichwani alitupia lemba la kitenge pia, na ndio maana tulimpachika jina hili. Karibuni ndani tafadhali, alitukaribisha. Tunashukuru, mzee Kadomo aliitikia. Njooni huku ambako afande wenu kawaandalia kazi ya kufanya leo. Alituita na kutupeleka sehemu ambayo kulikuwa na kazi hiyo iliyoandaliwa kwa ajili yetu. Tulimfuata mpaka sehemu hiyo, lakini cha ajabu hakukuwa na chochote zaidi ya sufuria lililokuwa limejaa wali uliochanganywa na maharage humo humo. Mbona mnashangaa tena? Kabla ya kuanza kazi kasema ongezeni nguvu kwanza kwa chakula hicho, mke wa Afande Mulele alitueleza. Da, afadhali shemeji, maana njaa ilikuwa imenikamata kama vile usiku sikula. Mzee Kadomo alimshukuru akitafuta sehemu nzuri ya kuketi. Wala msijali, endeleeni, mimi niko ndani na kama kuna lolote mtaniita, aliongea kisha aliondoka na kutuacha tukiwa tumeanza kushambulia ule mpungu nyenye aka wali. Na sikumbuki kama tulinawa mikono, maana ninachokumbuka ni mikono yetu kupishana ndani ya sufuria, huku midomo ikitanuka kwa ukubwa na ujazo wa mikono yetu.
Leo natia nanga, ndugu msikilizaji, simulizi mpya ndiyo hiyo. Ninachokuomba usikae mbali na chaneli yetu ya Sultan Uwezo, maana sehemu ya kwanza simulizi yetu ndiyo hiyo imeanza taratibu. Ninachokuomba ni wewe shabiki yangu kuwa karibu na chaneli yetu ya Sultan Uwezo, na kwa wale ambao ni wageni, wanachotakiwa kufanya ni kusubscribe bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa sehemu ya mashabiki wetu. Tukutane katika sehemu ya pili. Asante na kwaheri.